As I was saying, is a minisode featuring K and I FX and man them like K, you know what I mean?
Ndio hiyo.
And the discussion is already ongoing. So catch up, okay?
A very short one, yeah.
So as I was saying, at this age that I am, I bag an 18-year-old for a wife. In this case, we are talking about wife na akubali nimemua because it happens, right?
Wow.
Yeah.
Umesema na ulikuwa unasema ni hii generation yenye tuko saa hii, sio kitambo.
Skiza, naongelea hii generation sahi. Mini bag 18 years old, okay? Or 18 years young, na we ubag a 27 years shori who have a chance of lasting long within those two.
27, bro. I 27.
Fuck, ujielewi bro.
Unajua
Naweza,
This already cooked, anajua systems bro vile zina run.
anapata exposure, bro. Already she knows what you want. Ako already cooked in a way that anajua what you think.
Huyu wa 18 ni easier for me to mold her to a wife than molding a 27-year-old to a wife.
Absolutely. So chenye
Buda,
Absolutely yes.
naweza sema, first of all, I've never believed in love. When it comes to marriage,
Funny.
I've never believed in love. I believed in union.
union.
That is why it is very hard for me to have I've never had girlfriend. Yeah. I've just no sijai kuwa na dem ati no, I've never had.
Ulikuwa na dem. Mbona?
For me, maybe friends.
Kwa single ama ni
No, I'm a single guy. Nimekuwa single till nikaoa.
Wazilo kawa.
Yeah, till I got married.
Bro.
Because
Ushaikuwa na the longest
the actually when I was young nilikuwa na relationships zina last for maybe 1 month, 1 week, 1 week kama tumeingia.
Zikiingia ingianga.
So basically I think I've never had a relationship. Kwa sababu for me, I was more looking into the future.
Yeah.
The moment uko na girlfriend, you will treat her like a girlfriend. The moment she has a boyfriend, she'll treat you like a boyfriend. So lakini kuwa na husband na wife, it is a very different scenario, very different setup.
Is a different, very different setup. Yeah.
So in this scenario where you have a girlfriend and a boyfriend, you end up wasting time and money and resources.
Yeah, I feel Keith ni easier kumold huyo young shori because I think the prime years za dem ni kuanzia 18. Let nikienda the highest prime years za dem ni kuanzia 18 to 23.
Absolutely, absolutely.
Akishapita hiyo 23, bro, ana follow system, my guy.
The only one thing I know about your 18, the only advantage ni body count.
Yeah.
Down. That's the only advantage. Body count iko down, bro. Lakini ukiangalia ule 27 buda, ashapigwa na exposure.
Unasema Keith
Ashaenda
Expose.
anasema huyu wa 27 akiweza badilishana body count yake na kichele anaweza toka block.
sahi. Unacheki? The only advantage, the only difference is body count.
Body count.
Unaona? Lakini huyo 27 already ashapigwa na life.
So anajua kitu anataka, anajua kitu anataka.
Ashapigwa heartbreak kadhaa kadhaa. Anajua manze mimi nataka sasa manze ku.
Never ever.
Bro, like
Ona settle.
Ndio maana unapata scenario zingine,
but kumodel
Bana.
unapata madem kila kiasi, unapata madem siku hizi, unacheki control dem amepigwa na hiyo trauma,
Unataka kuniambia
ni difficult bro. Ni ngumu bro.
ameishi peke yake. Bro, ule dem kwanza kumcontrol, kwanza akwe chini yako, it is very dangerous.
Haezi. It's very dangerous.
It is very difficult.
Sema saa hii mnaongojea wakiwa na ID ikiwa moto.
ID ikiwa moto, nje ya Huduma Center bro.
Una prefer hiyo.
Nje ya Huduma Center. Kama ana ID, make sure umeangalia kama kuna waiting card bro.
Bro. Unacheki before hapa hivi, by the way umeniuliza swali simple. Mbona kitambo mwangaza na
Yeah.
kitambo hakukuwa na technology, bro.
Bro.
Kitambo
So makosa ni
No, we can never blame.
alikuwa na eka zake 10 pale hivyo na watu
technology bro. Hakuna technology na you cannot even blame technology bro.
No, we cannot blame even technology. We cannot. The core values have been broken.
Exactly.
The core values.
The cover man.
What has nini imebreak hizo?
Ni core values bro. The same way.
What is your core value when you are going into marriage? What is your core value?
Manze kuwa na watoto kuna family.
Yeah.
Unasikia sasa?
Sasa hapo ndio shida inatokea.
Family.
You see, when you introduce love, then you introduce relationships, now you are breaking the core values of our union.
Yeah.
Hapo ndio unapata wewe ni chalie huyu, lakini huyu ako na chali mwingine na huyu ako na dem mwingine.
Bado ako na chali mwingine. Manzi yako ako na chali yake.
Pause.
That's it.
Pause. Kitambo kulikuwa na divorces kitambo kama saa hii.
No.
Not really.
No.
Nini hakukuwa nazo, bro?
Kwa sababu people had core values.
Kwa values.
Core values. Unaona exactly I wanted to say respect.
Kila mtu alikuwa na role yake kwa family, unaona? Mzee alikuwa wenda tafuta bibi akae na watoto, walee watoto. So hiyo time ya kudivorce, hiyo time yote umeachiwa shamba pale unaona?
Yes.
Mzee ametoka hapa ameenda wapi? Fanya shughuli zake za kila siku, unasema.
Yeah.
Hata sasa hii I think that thing.
Man, leo nimesikiza.
Bro, if you walk in Kilimani, Nairobi, ukitembea Kilimani, uingie Westlands, uingie kwa matajiri bro, you will see the power of marriage. Bro, Only broke people wanakuanga na hii shida ya marriage. But if you go to Kilimani and Westlands, bro, utaona venye marriage huko ina run vizuri.
Inawaka
Ina work.
So we see high na tunachukua
Ina work, bro.
Mi na agree na Kendai at some point.
wakubwa.
Ile kitu na sahii kitu imetu break sahii kama relationship and stuff ni core values.
Yeah.
We are not more focused on the core values, like I want to respect him as my man.
Yes.
Unajua dem, na pia wewe uheshimu huyu kama your companion, kama
Now people
Yeah.
your confidant. Uko na huyu manzi lakini pia una feel unaweza kuwa na manzi mwingine huko nje mwenye atakusaidia na shit.
Yeah.
nowadays people are focusing on what they love.
Core values are broken.
Yes.
That's why we can't even last long in relationships.
Yeah.
Too strong.
Unaelewa? In relationship and stuff. So mazee, si ati ni technology and stuff. Ni wasee tu hawana hizo core
Core values.
Na ni nini factor gani imeingilia zaidi ikafocus ikachangia watu kutokuwa na hizo core values?
values at the end of the day. Let's see. People are learning from their foreparents.
Yeah.
Sahii unapata mdem anajua madhake aligrow, amewalea kama single mother and stuff, which is not nothing wrong with that, being a single mother.
It's a normal thing now.
It's a normal thing nowadays.
Yeah. It's a disease.
So the story says, so mumeanza relationship and stuff, mume get into a very young marriage, tuseme 25 and stuff. Mkisha get kwa hiyo relationship, anajua even hata huyu mwanaume akienda, man, me I can do it for as long as my mama did.
So ndo nimekuuliza, okay, unaenda mbali sana.
Unanipata?
Nimekuuliza nini inachangia sana hizo core values kuwa broken? There's something that inachangia sana.
Okay. Naweza jibu. Okay, first thing, core values zinakuwa broken by system. Kwa sababu the matrix system, kwa sababu inataka control human being.
Inasema leo ukiwa 18 years.
Yeah, government, they are pushing the agenda on TikTok, on social media, they are programming people to believe their Suki slave system.
Exactly.
Don't you think
Facts, man.
So what happens is that they are pushing these agendas every day.
Facts, man.
So ule mtoi akianza kuwatch movies, unaona jua system sahi ama gava ikitaka kurule watu na ikitaka kudominate mwanaume, the only way you can rule a man is breaking the man's backbone, of which is his family. Every man wants to get money to take care of his family.
Exactly. Facts.
So if you want to destroy this man and dominate him so that he will not think about the government, he will think about his stomach and his family issues, is now you create a gap between him and the wife.
The family, yeah.
How do you create this gap? You create a war inside. Ukienda TikTok sahi, you'll think that you are in Afghanistan, in the middle of war. Yeah, utapata kuna wanawake wanasema wanaume wako hivi na wao wanaume wanasema wanawake wako hivi.
Facts, man. Na wanaume wanasema wanawake wako hivi. Fact.
So it is like a war going on.
And at some point,
you feel like
Yeah.
whoever is listening to that must learn something from that.
Yeah. Yeah.
Kuna mse atatoka after, kama ni video,
either negative or positive?
Yeah.
ama ni live, ama ni whatever.
Yeah.
Kuna mse tu a good number wakisha hiyo kitu kishaisha, kuna mse atafuata whatever was being said there.
Yeah. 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 Acha nimalize, ndio namaliza. Ukicheki saa hii hao wanamuziki wa secular mpaka wamekuwa allowed kwenda shule za madem ama girls school kuimba hizo ngoma huko. So they are programming this young generation into a different mindset. So what happens is that it's all about the system trying to dominate the man, because if you want to break a man easily, and now the next, no, the system is very fair, because unajua these top guys,
Is the system fair or unfair? So if it's fair, then why are they breaking the core values?
you know,
Unacheki
now we have technology, and technology, man is built to want to kujua sana. So what happens is that if you don't control the urge, yeah, the urge of a man is going to start, kutakuwa na vita.
what you're consuming, man. What you're
Kwa sababu imagine saa hii Kenya wanaume wote, there is peace, chakula iko, families are there. What will happen? Watu wataanza kufikiria kuhusu serikali. Una get? But now men are busy fixing their relationships.
They are really, man, nimekupata sasa sahi. I was cooked but for a minute, but nimekuelewa.
Men saa hii wako busy fixing their relationship.
So you make sure that there is problem in house, okay?
Yeah. Yeah.
You make sure there is problem in house so the man can focus on fixing the in-house problem, but vitu zina happen nje zinakaa beyond him because already akona problems within him.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. The moment if you want to dominate a man, you must use a woman to weaken him.
Yeah.
Ndio maana sasa ukiangalia in the next generation there will be more weaker men than right now.
Man, unajua leo nimelearn kitu.
You know, okay, I get this point, okay? I get your point here. Okay?
But the system is trying to show women that they have their potential, their capability. Unaona? Sasa hii wanawake wengi wako na unaona? Like hii system si dem wako involved, wako involved. But wako involved, but ni mwanaume peke yake.
Because it's only men who build the world, bro.
Ukiangalia saa hii, ngoja, tulia, tulia. Exactly, unaona?
It's only men who can build the world.
But the system inataka kushow we are all the same. We can do this, unaona? Unapata mwanamke yake ni kufanya master na nini? Hiyo time yote anafanya hiyo time yote akuja agi na yeye kama na wewe as a man you're coming to show her you are a man.
After hapo unaweza mwambia kitu. Man to man.
Unaona? Huko unatenda, unaona inakuwa ngumu.
So itakuwa ngumu.
Acha ni kwa tulie na watu hivyo, anasema sawa.
But sasa bro, kuna
Unacheki? System pia.
kitu leo nimesikia Scar amesema, alikuwa Radio Generation. Na Scar amesema the biggest idol, or rather the biggest evil in this world is a woman.
Of course.
Why? Let me tell you why. Na aka explain vifiti akaliaje. Tangu uzaliwe ushaisikia kwa familia baba akiambia watoto wake mama yake ni malaya?
Hapana.
Lakini you'll always sikia wanawake wakiambia watoto wao aje, baba yako ni mlevi, baba yako ako na mafamilia nyingine huko nje, baba yako ni nini, hata familia ya babako ni hivi. But utaisikia mwanaume akiambia watoto wake ati hata familia ya mama yenyu ni mbaya, sijui anko yako ni mchawi. It's always the woman who is giving the negative side of the man.
Let me ask you something.
And then again akasema the moment you conquer saying no to a woman, starting with your mother, the moment you conquer, because akaelezea vizuri akasema if you can say no to your mom, there is nobody in this world that you cannot tell no.
Yeah.
If you can tell your mom no, this is what you are not doing, then in this whole world, not on everything, on things that you know, let me take the responsibility and take control without taking mother's side.
Atusemi mseme no, yes. Atusemi mseme no.
Because mama yako atakwambia no, okay, and I baada ya kubuy hiyo Audi, si ubuy mbuzi 50, si ubuy tinga tulimange, kama ile story ya wafetu ya kubuy tinga, unaelewa? But if you can manage telling a woman no, if you honestly control that no to a woman, you are the biggest conqueror of this world, because there is nobody else you cannot tell no in this world.
You can, but nowadays masculinity and feminism, they are trying. Ya unaambua like wanawake sijui naanza na familia pale hivyo anakuambia ati mimi wewe ni nitakulaani, nitakubariki.
Facts, man.
Unaona? Anakuambia nitakulaani, nitakubariki. Unaona?
Mi hata naona nimekuzaa.
Alafu pia kuna hiyo mentality yako ukigrow up manze ya women. Okay, deep down number women they unaona? Una feel guilty. Mwanamke ikwambia kitu kwanza unaona?
Kumsikiza, eh.
Unaona hadi kwa relationship inakuwa hivi.
Facts.
Wewe ukiachwa na dem, yeye ana feel amepatiwa maana manze, lakini mwacha manze.
Ndo mi nakwambia aje, the secret is mastering saying no to that woman.
Kitambo unafanyika.
Whoever it is, master saying no when it's necessary.
Lakini bro, kusema hivi peke yake bro, nitapigwa hapa nje by just hiyo sehemu peke yake. Ile ni down down. But we are trying to our opinion.
Unajua
Kila mtu na opinion yake.
Yeah, man. Yeah.
And mbona saa hii unapata zile marriage mingi hazilast? Unaona? Mbona hazilast? The reason why are there too many divorces?
Not but pia I think watu wana get into relationship na
My intention. Like expectation, yeah.
expectations. Unajua, if I don't get this from K and I, he's not the one.
I can get from some.
Unanipata? If I'm not getting this from K, K is not the one. Whoever can give me this is the one that I want. Unasahau pia we hiyo design umeingia kwa relationship, pia K and I ana expect aje udemu asiponipea after 2 weeks. Si he. Unanielewa? Kila msee anakuja kwa hiyo nini expectations zenye some point it's even difficult to meet. Okay? So you have a woman who really needs money. And at that point you're building yourself. I cannot provide the money. If Keith can provide the money, Keith looks like the real man in that situation.
Yeah.
So unapata huyu mwanamke ataanza kuona hii ni nongwe.
Huko sasa ni the highest bidder anachukua. The highest bidder anagonga tu, unaona? Anyway, kienda, do you think saa hiyo kitu ya bado watu kuacha?
Chenye naweza sema in today's relationship, it is the way it is because it is designed.
Kitambo alikuwa na lazima waliokuwa virgin.
So yeah, so what happens is that leo ukichukua dem wa Tao Nairobi Na uchukue demu wa Mbae kwa Mbae ama
Kwa mbae.
Pale pale
Ah, got me, bro. Kwa mbae.
na uchukue demu wa kwa Mbae, those are two different people with different core values, different mentality and different strategies.
Eh. Even history, bro.
Even history.
Past yake ni Kweli.
Past yake ni tofauti sana. Ukichukua demu wa kwa Mbae na demu wa kwa Nairobi, hao ni watu wawili tofauti.
Demu wa Mirema.
Kwa nini?
Kwa sababu huyu mwenye ako Nairobi, she has a lot of information or they have a lot of exposure.
Exactly.
Na huyu wa kwa Mbae ana hiyo kind of exposure na hiyo kind of information. Kwa hivyo huyu wa kwa Mbae, it is easy to mold her to a wife than to control this one mwenye anajilipia rent, bro.
To a wife or to what, Exactly.
One rule, usiwahi chukua dem anajilipia rent. Chukuanga dem kwao.
Unaweza
Yeah, because huyu mwenye anajilipia rent, she strong enough to pay her own rent anytime.
na huyu ako ambaye au dhani degree itaifika time ya ajue, "Ah, I can do this for myself."
No, it is what you allow as a husband.
Exactly, as a man. Sure, facts.
Siku hizi wanaume ndio wanaharibu mabibi zao.
Exactly.
Umeoa, unaenda unaoa dem mzuri wa kanisa, dem very good lady, very young, very respectful.
Eh, bro, pause.
Yeah.
Dem mzuri wa kanisa.
No, si wa kanisa. Okay, si lazima akuwe wa kanisa, but unaenda unapata dem,
Wow.
Pia kanisa kuna watu wazuri.
unaenda unapata dem mzuri.
Wow.
Wewe tu mwenyewe ndio umeanza kumpeleka maklabu.
Maklabu. Umeanza kupeleka Alfakir.
Umeanza kumpea, hebu shika uzime.
Hebu.
Shika uzi.
Unaanza kumintroduce kwa friends wako.
Facts, yeah.
Umeget? Umeanza kumintroduce kwa friends, sijui tunaenda leo ni Hennessy, kesho ni Chrome.
Twende Amapiano Fest.
Wewe tu mwenyewe ndio unaharibungi na mkono yako.
Ni ukweli.
Yeah.
But if you prioritize family over everything, bro, building a farm.
Building a farm.
Sikia kiana kusema nimekuja kufuatilia stories nyingi za mademu wengine, hata mabadi wengi.
Oh.
Wako na historia venye walianzanga.
Yeah.
Venye mimi nilikuwa boys akanienda akanifanyia ama akaniintroduce kwa huyu na huyu na huyu.
And then I felt he's not the one. Nini, nini.
Unaona kila mtu kuna the first time of what happened.
Yeah.
Venye kilianzanga. Hata hiyo kwa mimi itafika. Ah, kumbe kuna kwa hivi, kumbe mtaa inakuanga hivi. Kumbe mtaa unaweza okay.
Kumbe hii town unaweza kuwa na boy wanne.
Huyo Kianda akomboka, huyu anaweza neighbor anaweza kuja hivi kidogo ai.
Naweza control.
Unacheki?
Man, we are cooked as a
Unapata actually
No, it's what you control your family to.
generation. As a generation, I think generally we are cooked big
Let me tell you something.
No, man.
time.
No, man.
We are cooked.
Bro, it's a generation Buddha.
Bro, mi,
And
Unajua saa hii
unajua mnaongea na mtu ako na experience ya marriage.
let nikuulize.
Kitu ya kwanza, mimi bibi yangu ana access ya smartphone. No. Hii smartphone, no, she doesn't have.
Ana TikTok.
She doesn't even know Instagram.
Kwani ni wako ambaye?
Ni wa kwamba Ni wa kwamba So, her priorities, her number one priorities is to make sure that the kids are safe.
Ni wako ambaye
Watoto wamekula, watoto wako poa, na mimi niko sawa.
wana grow na core values.
That is what she prioritized. That is, hiyo ndio dunia yako. Umenielewa?
Si kutalk TikTok.
It's okay. It's okay.
Hapana, yeye hajui hiyo.
I understand.
Hata talk TikTok.
Haezi talk TikTok.
I understand.
Bro, si ni kusupport content.
Hata
Unajua kwa nini?
Na akitaka kuwa content creator, bro.
No, she's not allowed. She's not allowed. Yeah, I don't support that.
Keith, would you?
eh?
Would you allow your woman to be a content creator in the current generation?
Mimi si naona pale wako wapi nani wako country gani?
Mbona unashinda kutaja wa Nairobi, si utaje wa huku wenye nimewaona sana.
Hii ndoa zina ai baba. Hii ndoa nasikia kuna nyako chatu bana.
Inaitwa chatu ama inaitwa cobra?
Mwambie tukakuja uendelee.
Chatu bana.
Inaitwa chatu ama cobra?
Mimi hata sijui nimeshtuka yani juu sikuwa na expect yani.
So man, we are cooked design ato de mwenye ako spoiled. At some point somebody will fall in love with them and then they'll not care about their past, okay? Atabago dem, dem atakuwa ameingia kanisa, amejipackage vifiti, ile lifestyle alikuwa nayo, and then you come to realize later, bro, nilioa ongwada as a, understand?
Hivyo ndivyo, that's how women are, bro.
And then ile time una realize, bro, it's even too late, bro. You can fix nothing. So you live to become a broken man.
That is why I highly recommend if you want to settle down and get married,
Unaona
Enda kwa mbae.
tafuta seal. Yenye imekuwa sealed, eh?
Oh.
it's very rare.
Open the seal.
It's very rare to get that or not. It's very rare, bro.
No, man. No, man.
Wait, tuelewane. Msianze kuniweka kwa giza.
Hii seal
Sealed.
Yeah.
ni virgin.
Fungua, kama wewe ni unafungua, fungua maji. Fresh.
Kuna virgin
Eh.
Bro, sahi Kenya youth ndio wengi.
Bro, in this change.
Si ndio? Youth ndio wengi. Watoto wanazaliwa kila siku. Bro, how can you say hakuna? There is so much. Don't buy the narrative yenye unakuja kuambiwa na hao wenye washa.
Kweli man.
I think they're being exposed at an early age, bro.
I get the point, man.
Wakiwa 11 washajua bana uki.
No, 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 no. Bro, no, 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 no. Ukienda kwa mbae, it is a different life.
Why I saw a certain survey ikishow like the kuna high rate of
I pregnancy is highly.
Forget about surveys. Surveys, they are just for survey, bro.
And fornication.
kwanza iko 99 plus.
Surveys are done by NGOs so that they can get money from America.
To manipulate and to manipulate the society.
Just to manipulate. Ndio wataamuka tu leo waseme
Kuna AIDS, kuna HIV may increase.
HIV is too much. You know what happens?
Facts, facts, man.
The moment they say HIV is too much, munaenda mnabuy CDs, right?
I would agree. I would agree.
That is just to manipulate the market.
I ban man, I agree.
Yeah.
100%, man.
Let's get them into some traditional cultures. Kuna Kikuyu, kuna Masai, kuna which tribe do you think bado ina hold hizo culture zao za madem?
I don't think it's about tribe, bro.
No, it's not all about tribe, bro.
I don't think it's about tribe.
It's not all about tribe.
Yeah, kuna tribe zina hold hizo nini zao sahi kama Masai, I think me siko baya, but I think but you can get
Bro, do you know in the Masai tradition, do you know in the Masai tradition, wewe ungekuwa uko na kwako, si wewe ni my guy, Kibronje.
kina Turkana huko.
Ni kama nipate kwako huko. Unajua alikuwa anadunga mkuki hapo njei, anaingia kwako. Na si ati akae apewe chai, aokotane. Na wewe ukikuja upate kumedungwa, unafaa ugeuke uende shughuli yako.
Enda kwingine.
Sawa.
Ah, lakini hiyo ni story.
So
Hiyo ni story.
Hii ni
Hiyo ni myth.
no, ask them, bro. Facts, man.
Ah, hiyo ni myth. Hiyo ni myth.
Facts, bro.
Ah, hiyo ni myth.
Facts.
Hiyo ni myth. Unajua kwa nini?
Facts.
kwa nini?
Walikuwa wanajaribu ku demoralize culture in that perspective.
Ndio maana nikauliza kama tribal.
My get. So what happens is that mimi sahi kama ni Masai na niko na ndugu yangu mdogo ama ndugu yangu mkubwa na mimi ndio ndugu yake mdogo na ndugu yangu afariki. Akishafariki mimi ndarithi familia kwa sababu mwanamke hawezi control mali.
So ukirithi familia unamaanisha bibi yake.
I have seen it with my eyes. Yes, mi ndio naweza control watoto wake na nirithi bibi yake kwa sababu I have seen with my eyes bibi ameachiwa lots of property.
Yeah. Yeah, nah.
Bro, wanaume wanakula hiyo mali kukula, bro.
Kama bruke.
Gorofa zinaanguka kuanguka, bro.
Sometimes wanakuja
Wanafinya ajabu.
Juu Bentena anakuja anapita na gari moja, mwingine anakuja anachukua shamba, mwingine anachukua nini.
Shamba. Ingine ma livestock nini nini.
Mpaka ikabidi kijana wake ampeleke koti. Utamaliza urithi wangu.
Utatuua, bro.
Utatumalizia. Punguza.
Sasa.
So that is why kwa culture zetu na kimila za Kiafrika, bibi akuwa ndio maana unasikiza wanaulizanga ati funza bibi yako makazi ndio kifariki umwache anaweza endelezea familia.
Anaweza.
Hapana.
Haiwezi.
Hiyo vitu yote naekelea kwa ndugu yangu mdogo.
Yeah, facts, man.
Umenielewa? Ndugu yangu mdogo hawezi acha watoto wangu walale njaa. It is unless mimi nishaifanyia kitu mbaya, but wewe na ndugu yangu hawezi acha watoto wako walale njaa. Hizi mbwembo mnaonanga online ni za kudemoralize hiyo kitu.
Kweli. A good number ni wale wase, a good number ni wale wase wanasemanga, but kuna few stories because the good things are not put out there.
Ni mbwembo tu.
Facts.
For sure.
The same way venye Kianda amesema hizi vitu ni cooked by some few individuals wenye wanataka ku bag from it.
Yeah. Yeah.
Ile design wase wanakujaga ni siku ya mazishi ya mtu fulani, ndugu yetu, tunakuja tunasema mimi watoto nitafanya, mimi watoto nitafanya. Most of the people do.
huyo university ndasomesha.
Most of the people do.
Absolutely, absolutely.
Most of the people do. But that small number that does not do is the one that is always put out there for everybody to see how cooked friendship is. But in real sense, friendship in our work, big time.
Mbaya, big time.
Big time. But uko ka statistics kadogo kameokotwa mapetu kamekuja because niambie mse uliwahi pata tuseme ameketi kama kwa hizo mapodcast wanaanzaga enda usikize Lynn Ngugi utalia hadi asubuhi. Sawa? Ukisikiza Lynn Ngugi utalia hadi asubuhi juu kila mse ako hapo anataka apeane a negative story. But sasa kuna wase wengi, bro, a big number wako na positive stories, but hiyo haiuzi.
Absolutely.
Hiyo haifanyi nini?
Ayuzi.
Haiuzi. Yenye inauza ni hiyo mbovu.
Wanakuja. I mean umeoa.
Nimeoa. Nimeoa, sijaolewa, bro.
Ina pia vice versa.
Hapana, haitawahi.
Could be either. Kwani mbona kwa wedding wanasemanga Mwihaki wedded K&I?
Umeolewa. Exactly. So umeolewa ni the right one pia.
Hiyo ni vitu ya mzungu hiyo.
Anyway, nilikuwa nakuuliza. So since ume experience, why do you feel like ina happen? Ime happen very high.
I feel like as far as I think the bigger problem is coming from the men, not the ladies. The bigger problem is coming from the men because in this life, as a man, you should have your first wife. Your first wife should be the land.
Sasa nikuulize.
And
I feel kuna demo alienda akapata.
Goza, goza, I want to hear you out. A minute, I just want to hear you out.
I feel kuna demo alienda akachukua nini?
Because nataka kudisagree ajab.
yeah.
Endelea.
So as a man, so what happens is that as a man, your first wife should always be a man, a land.
Niachie huyu mwalimu. Mwalimu niachie huyu. Yeah.
So don't ever get a woman pregnant if your first wife is not pregnant. That is the land. And what is happening in society today, sahi wanawake na wanaume wako into relationships za boyfriend and girlfriend.
Girlfriend stuff, yeah.
What happens is that huyu mwanaume na huyu mwanamke hawaoni, hawezi kuwa, hawaoni wakioana, ndio maana wameanza na boyfriend.
Na boyfriend, girlfriend.
Ndio maana ni boyfriend na boyfriend, kumaanisha hata wao wenyewe ina they are not prospecting marriage.
Yeah. Our prospect marriage kwa maisha.
Ndio kama wangekuwa waoane wangeanza na husband wife.
This my man, yeah. Why?
Umeona? That is why relationships are fake. So kama wewe unataka kuwa na relationship na huyu mtu, mnafaa kwenda directly, huyu ni bibi yangu, huyu ni bwanangu, not boyfriend and girlfriend.
So, no, because you are talking too much,
Yeah.
Ndio unamuuliza, una explain
which is making sense. Because you are talking too much, which is making sense. Let's go back to his question. Why do you think there are too many single mothers than there's too much single mother in the current society? Na ukasema vizuri, the problem is men, because men wanabag wanawake before they get their shit together.
Yes.
Is that what you mean?
Yes.
But again, tunaambiwa aje, get that woman, build with her a future. Are you together?
Yeah.
Build with her a future. So I think to answer your question, ile reason inafanya kukuwe na hizo vitu mingi is because yes, niko at a younger age, I'm still trying to get my shit together.
you as a man or as a lady?
As a man, I'm trying to get my shit together.
Okay.
And I go back to my last point. There are some things I cannot do for you, for the wife, for the person I've given the pregnancy.
For the lady.
Maybe hata tushaoana, we're having that small family. Kuna vitu ndogo siwezi do. Anza kuona kuna mse fulani potential, because what you are seeing, somebody else is seeing. Right? Whatever you are seeing in your wife, somebody else is seeing.
Nimuulizie swali.
So aanze kusema ati, I think K and I akona potential kunipeleka Lusail na huyu ananipeleka Sukwaki kukula matumbo. So anaanza kuniona kama I don't deserve to be the nini head of the family because I just can't do that one thing. But probably most of the time nafanya the most. Are you together? Ile kitu tu moja siwezi fanya. Ile tu kitu moja siwezi fanya, anaanza kuniona. So sasa ikifika hiyo point mwanaume anaamua, manze ni kama hii competition iko stiff. What do I do? Najiminus. You feel me?
Unasema Kabu.
Najiminus mapema. Alafu sasa akishaenda realize kumbe K and I hata hakuwa na kazi na mimi. Alikuwa na kazi na nini? Sema, sema, wachana na kusema. Sawa? Alikuwa na kazi, najua ushaifikiria. Sawa?
Unataka tu kunini.
So K and I ashamalizana and that's it. And then it comes back and start calling me deadbeat.
Hata hapa doa. Unacheki hata hapa doa, hata the process umepata hizo mbele mingi.
Yeah.
Lakini mshadate okay, anakubali juu umemwambia ni unafanya ushamwambia sikiza, ushamwambia wewe ni mbigi.
Ukishamwambia unaishi accommodation, bro. Eh? Eh.
Uko wewe supervisor na shughuli fulani, demo anakubali.
Eh.
Mnagongana mwezi mmoja mbili, anakuja kwa aya. Sasa si venye alikuwa na mimi, mnaachana.
Eh.
The same thing. Ulisema wewe kama uende mako.
Kumbe kuna ma forex trader.
Kumbe kuna mwenye ako na, kumbe kuna forex trader bana.
Kumbe kuna forex trader.
Kumbe kuna jamaa ako na post.
I think that is the reason tunaenda tu kwa square root one.
Yeah. Yeah.
Ndio alikuwa anakujibu hapo.
Lazima kama wewe ni mwanaume, first you must get your shit together.
Man, I should get my shit together aje at 2020, 22, 23, bro. That's when I'm cooking, bro.
Ndio nasemaje at 22 23, 22 23, just unajua hiyo ndio wakati wa kununua.
Because most of us.
Hiyo ndio wakati wa kununua maziwa. Hiyo sio wakati wa kulisha ng'ombe. You are trying to build yourself, right?
Oh.
Hapo ndio wakati wa kununua.
Don't settle. Hiyo ndio wakati wa kujipanga, ukuwe na shamba yako, ukuwe na vitu yako inaendelea kwa maisha.
Okay, sawa.
So ndio at the end of the day usikuwe kwa hii trap ya deadbeat dad.
Okay. So nikuulize, this generation ya Gen Z, do you wale wazazi wengi kuwa na age ya au single mothers wengi, think hiyo single mother itakuwa high ama itakuwa
Millennials ama
Now
itakuwa higher as fuck, bro.
higher than this ama itakuwa lower?
what is written in the Bible must come to pass.
What is it?
It is already written in the Bible that a time will come where 7 women will, yeah, one man.
That 7 women will proclaim one man as their husband.
It must come to pass.
Na ni kama Keith amefika hapo.
Sikiza. And those seven women, will they have kids? Will they get kids? So mwanaume atakuwa na wanawake wa saba na watu watakuwa, so meaning six of the women watakuwa single.
No, the Bible says haimaanishi ati they'll just want to be their wives. Wanasema they'll just want to be called with the name.
With the name of a man.
Wanataka tu ujue huu ni wa Keith.
Jina yako.
Huyu ni wa Keith, huyu ni wa Keith, huyu ni wa Keith, huyu ni wa Keith.
Do you think itafika bado? Sahi kama single mother bado.
No, we are still bado
Tell us.
Kama ni single mother, bado mamako amekupea jina ya budako, hata kama hayuko kwa picture.
Bado tuko mapema.
Mapema.
Another 10, another 15, the worst is coming.
Bado the worst is coming, bro.
How many years
The worst is coming. I think the worst is coming.
Another 20 years, mambo itakuwa imechemuka.
I think hii age yetu
Yeah.
tukifika hapo ku clock 40, tukifika hapo ku clock 40, 45, it will be crazy, bro.
Absolutely.
bro, where how will these women of this generation take it?
It will be crazy. And fixing this shit will be the most explicit spot.
Yeah.
The most extreme spot to fix this shit. It will never happen.
Me, I feel at 10, 20 years to come, mademu wengi church. Uta realize they have been doing the wrong thing.
Bro, hiyo church ama pastor, kwani umeanza kusikia sahi?
Watarudi kwa bro, women ni mtu.
Kwa nani wanawaokotea? Si ni pastor, bro.
Sasa ndio hiyo sasa, waende wapate mapianist pale hivyo, wamekuwa pale hivyo 10 years kanisa. So hiyo miaka yote ameuza pale hivyo.
Kama pastor hataki kuona bibi yangu mrembo, bro, ameingia church siku mbili ashaanza kumwambia Wednesday tuko na ushirika. Dem akishafika church anapata kumbe hata hakuna ushirika. Pastor ako solo pale kwa ofisi ya church.
Me, I feel watu wengi wanarudi church. I feel wase wengi wanarudi kanisa sana. Realize we've been doing the moral, I mean immoral things.
No,
Na the best place and the safest place to hide ni kanisa, than ni kanisa bado.
No.
So wewe umegonga uko na body count ya 99.
the system must crash.
System is cook, bro.
Ngoja uko
Yeah.
It's upon you as an individual right now.
na wewe kama dem uko na nini ya 99, so ni kila wewe kwenda pale change.
The system must crash first.
Tumekuja kuona sema
The system must crash first.
Lazima sijui venye tunaweza do, bro, because
Unajua kwa nini?
we are cooked.
we are cooked as fuck, bro.
Sahi bro, chenye naweza kuambia, I still believe in marriage. Unajua
I also do, bro.
Hiyo ni ukweli, yeah.
leo ndege ngapi leo zinatua very safely? Zina land very safely, mingi sana.
Mingi sana. Mingi sana.
Lakini leo moja ikianguka ni breaking news.
News will be everywhere.
Si ni sawa?
Ni gani inauza tena? Ni mbaya.
Ni breaking news, hii ni mbaya.
Ile mbaya ndo ina sell.
So it means that marriages mingi bado zina work.
Bado zina work.
Hiyo moja ndio inawa.
Lakini zile mbaya tunaona zenye zimeputiwa outside here ni zile haziwork.
Lakini zile mbaya, yeah. Na tunarudi kwa siku yangu venye nilikuambia, the system is funding crazy money just to dominate the man.
Yeah. To cook that, yeah. Yeah, sure, man.
Leo hebu imagine, kwa sababu nimekuambia my spouse hawatumiangi simu. So hebu imagine leo
Kwani ni ngapi?
a man cannot have one.
Hey.
As a man, no, one is never enough for man.
One is never enough. Kwani tuko farmer's choice, bro.
The guy is wise.
The guy is wise, bro.
Yeah, a man can never one wife. Eh? For you to keep a wife, you must have two. So what happens is that
Kiendaye bibi.
Sawa.
so what happens?
Yeah, sorry, bro. Cook.
No, officially, by the way, it is not something officially, and they know each other.
His opinion.
We do things together.
Yeah, see monkey business.
No monkey business. So what happens is that we imagine bibi yangu leo asubuhi ingie kwa Radio Jambo kwa Gidi na Ghost ama King'ang'i and somebody, this Maina and
Kwa Gidi na
Nene Kengangi.
King'ang'i. Those guys, they have never spoken something positive about marriage because they are getting money from NGOs, right?
Again, about man, yeah. Yeah, sure.
hiyo ni busy wako.
Alafu fresh minds, imagine watu wakienda job ndio wanasikiza hiyo shit.
Yeah, wakienda job.
Sawa, very fresh
So ina stick.
Kwanza ni asubuhi manze.
in a stick.
Kweli.
Sawa, very fresh.
When your mind is very fresh.
So alafu bibi yangu akienda kwa job purposely, alafu akienda kwa job, aingie TikTok, apatane na wale
Man, I get that's why purposely iko morning, bro.
Kuna Dr.
advisors.
Rapper kuna
Apatane na feminist.
No, wait, apatane na feminist kwa TikTok sasa. Sawa?
Arudi apatane na Kibe sa
Akienda lunchtime, apatane na Instagram Instagram, apatane na Instagram, wamepost NGC.
Kibe.
Mwanamke ameuliwa mahali fulani.
Jiandoa. Ama una get, man.
Akikuja jioni kwa Citizen TV watangaze mwanamume ameua bibi na watangaze hii for the next 3 months.
Kwa news na watoto.
Right? That is why it is called a TV program. Zile vitu zinahappeningi kwa news, 90% it is programmed.
Ni programmed.
It is not something that has happened.
Yeah.
It is not real. Everything that you listen to radio stations, 90% it is programmed.
Ni programmed.
It has never happened. So they are just programming you to become somebody that they want. So imagine my wife listening to these programs for the next 6 months. What will happen?
Bro, you're cooked.
She's going to destroy, she's going to destroy what has taken me time
Knowledge.
To build, bro.
to build. She's going to destroy like this.
Brick by brick.
Kumbe wanakuona. Kumbe unakanga hapo ni nyota naweza niua.
Unaweza niua, man.
Because at the end of the day, she's going first to try to destroy herself.
Yeah.
Once she destroys herself, now she destroys me.
To comes to you now.
Kwa sababu, for example, I've done a lot of investment kwa bibi zangu, sawa? It has taken me years to build them. Alafu all of a sudden, one day, she just wakes up, aseme mimi naenda na watoto, na ndaenda kujitafutia.
So umesema, so kienda umesema hizi nini
Imagine what will happen.
It will be
zote.
Tafuta
crazy, bro.
Hakuna yenye nakuanga na positive.
panga, bro.
Utajiua, bro. Kibronje.
Umesema hakuna yenye wana running positive.
Tafuta kamba, bro.
Kwa hivyo wala majority
But honestly, yeah.
They are all programming, bro. You cannot see
Honestly, yeah, Kev, you can agree that
some of them, okay, I can, but some
what you listen today. Ukiwatch kitu sahi kwa simu yako, it will not affect you now. It will affect you in the next 6 years. Hapo ndio unaanza kuona bwanako ama bibi yako anakaa vitu tofauti ama ana behave tofauti, ana BBL.
ana BBL. Ana BBL.
So what happens, right? Sahi tunaona BBL inapostiwa sahi. It will not work now.
Sana.
Now in the next coming 2 years ndio utaona sasa many companies,
mboga.
Bro, itakuwa inafanywa kazi shining pale tao.
many,
Kuja BBL.
yes.
Yeah, facts, man.
Now, right now, it is not affecting anything. But now they know what they are doing. In the next coming, they are programming.
They are programming you, programming your mind.
So unasema hizi vitu hivyo kama advertisement.
Yes.
Facts, man.
Nauza unga, nauza maziwa,
Na, honestly,
Yes.
simu nauza unga.
Yes.
man, I think it's very advisable having a woman who is off social media, because at most of the time unapataga hata manzi yako hakupost juu anataka kukupost, ni juu aliona best yake
Awareness.
Absolutely.
amepost boy wake, akasema, "Eh, kumbe hii shit inafaa kuwa hivi,"
Sindio? Yeah.
Na ndio maana uliza basi, is it possible hii era ya hiyo wanaona kila anaingia TikTok, anaingia Twitter bro, anaangalia.
anapost. You feel me? Very possible.
I'm living the life, bro.
It's very possible
Wako wana
I'm living the life.
because
so 1 out of 20 ama
They don't know even.
Kay and I have said it's what you allow in the family as a man.
Only that, bro.
wenye hawakubali kuwa na TikTok.
What I'm saying is that women, they have, unaona kwa mbae unapata au fresh 10.
Kwa mbae. Kwa mbae.
Saa hii decision zote ni kwa mbaya tukutane.
Unajua kwa nini, bro? Unaona ukienda kwa mbae, for example, mimi kama nimetoka Makueni na niende huko interior penye mpaka wa leo
Nzweni huko.
Kule Kathonzweni yani Ndakas.
huko ndani sasa huko sasa kuna mahali nitangwa Thongo huko ndani kabisa.
Unakuta msichana wako na mguu inaweza sugua.
Bas.
Inaweza
Yes. Yes. Sasa unaona na kona kaharufu fulani.
anakaa defender wa Kakamega Homeboys.
A very good one.
A nice one.
Natural scent. Umenielewa? She has a very good natural scent. Umenielewa? Sasa ule ako na core value tofauti sana na mwenye ako Nairobi na Mirema.
Na msichana wa Mirema.
Umeniget? Huyu wa Mirema anataka kuenda Oble. Huyu
Oble oble. Dorime.
anataka milioni. Huyu yeye unajua anataka nini?
Za sabuni tu ya kipande, bro.
Apikie bwanake. Apikie, yeye anataka tu anataka kupikia bwanake, wakule na familia.
Ashaitisha shower gel.
That is her core values. Yeye anataka tu kuoleka, akuwe na kwake.
Alikuwa
Good family, yeah.
Kwanza and you know huko ushago, bro, mi nimelelewa ushago. I've been raised in ushago. Nairobi nimekuja juzi. Bro, huko they are very proud. Hata wakiamka hivi hawajiitangi na jina yao, wana na jina ya bwana yao.
Anaita wa K&I.
Ndaye.
Wa hivi, wa hivi, mimi ndio hivi. Umenielewa? They are very proud.
Na ukipatia shamba yake 5 acres pale analima mazee.
Mazejo, I think idea ribana ni kitu best sana in the world, man.
Absolutely. Because see, right now, bro, if you become successful, Sasa tunateseka sana tukitafuta do.
Kweli, man.
The only thing utataka ukiwa successful, it is peace of mind.
Yeah, man.
Utaki mtu anakupea pressure, unataka kula pesa yako kwa amani.
So huyu wa Mirema anataka a moment, ule anataka ka lifetime.
Yes.
Wa Mirema anataka dorime, after dorime kesho nani highest bidder?
Yes.
Mwenye atanipiga pige inaweza.
Kesho yenyewe ni club gani yenye iko karibu na
Juu hii ya jana ya K&I siwezi enda huko tutakutana.
Alafu unajua ndio maana nilikuambia lazima uchukue sealed, eh? Lazima utafute yenye iko sealed kidogo.
Kweli kweli. Na sili ndio utapata kwa mbae.
Anyway, hii topic ya leo Kiandai imekuwa kali.
Kwa mbae.
Man, mi hata mi nilikuwa dhani itakuwa minisode. Imekimbia. Imekimbia ajabu. But I think ni poa ku share such information.
Imekuwa information. People iko informed. Yeah.
Not necessary for the audience.
By the way,
You just consume what you're consuming.
ambia wasee hii episode haikuwa planned.
But at least make sure pia hizi vitu positive umeconsume. Because I think people are more focused in consuming that negative shit. Sahi, msea post bana Kabua vile sahi ameiva boli nini nini, hata anatafutwa na Alduhel, utasikia akisema nani huyo?
Nani huyo? Unajua anavanga pink.
Ule fala. Ule boy wa pink, Pinkilicious. Okay? Lakini wakishasikia Kabua kona ngori fulani. Keitha ashaekelea live.
Eh? Nishaingia pale. Hebu niambieni hiyo story kwanza.
Kwa chai.
Hebu nipeni hiyo story ya Kabu.
Cheki. Anyway.
Unacheki, people are more focused in consuming the negative side. Na mimi nimeishi kusema kwa hii podcast, negativity ndo inauza, bro. Negativity ndo inauza. The moment you try to become that Mr. Nice Guy, oh, you wanna tell people wasilewe, boss, nani utajisikiza kibro? Utajisikiza sana. Lakini kuja hapo useme Dorime, ai, kila mtu anauliza
Kila mtu.
Anyway, the point of the day, Kabua.
mko wapi?
Point of the day actually episode haikuwa na tumeanza tu story manzina ikashika wala.
Na ndio hivyo, man.
Na ndio hivyo juu manze tumerealize kuna vitu mingi zenye hatujui watu wengi walai.
Man, facts, man. Yeah.
Kuna watu wengi hapa hatuko informed about some topics, unaona? Wengine wengi tu story hiyo ya Waena, Mirema, unaona? But maybe zina life, unaona? I think many people have a lot to share about this ama concerning this ama regarding this, unaona?
Man, yeah.
But you people, acha tuseme tu, as in, let's just try. Kila mtu ana
Ana try his best, man.
possible.
Wewe jaribu kitu ina work na wewe.
Unaona? Wewe jaribu tu. Inaweza kuwa ifanye kwangu lakini kwako itafaa.
Facts, man. Inaweza kuwa tumebonga hii episode yote lakini hiyo shit tumebonga yote haitakusaidia.
Yeah, exactly.
Lakini utapick kitu moja kutoka kwa K and I useme hiyo ina work.
But pick one thing. Kama mimi na imagine tuko hapo hivi najua fulani.
Si ndio?
Muoe wazee.
Tuoe, I think
Tuoe.
Man,
marriage ndio si
I'm not gonna lie, man, nigga, mta attend wedding yangu, bro.
walai.
Facts, bro.
Kabua sio
Wallahi.
Mimi nawaambia mimi ngoma moja tu
lazima utuweke
No, si lazima, not like literally ati I'll be like tuko
ya
wedding big, yeah.
kanisa, some flower type of shit, man.
Unajua,
But trust me, but kutakuwa na ka invites only. K then Mapetco only.
yeah.
mimi
And K and I juu atakuwa na kichele kama mimi.
madhangu aliniuliza juzi nikamwambia ngoma ya 4
Alright.
Unajua kwa nini na advocate marriage? Bro, kwa Biblia it is the only thing that is promised. Marriage today, ukioa leo Kabua, hizi magorofa tunajenganga, hizi magari tunanunuanga, in the next coming 100 years zitakuwa scrap metal. The houses that we build today will be living people that don't even recognize us. For example, do you know your fourth grandfather?
No.
So the only one thing will remain, that is your generation. That is your offsprings. So yeah, our jina yako
Hawa ni wa Keith. Familia ya Keith.
Jinoti baba.
itaishi.
Kinoti, bro.
Jina yako itaishi. That is why uliona ule MP ule jamaa alikufa, ule MP aliuliwa huko kwa Wakale. Jamaa alikuwa na watoto 32. Alikuwa na bibi watatu. Bibi watatu na watoto 32. Elon Musk.
But pia usioe na una kitu, boys.
Elon Musk leo, watu wanasemanga matajiri hawazai.
Itakaa ngumu, boss.
Elon Musk ako na watoto 12. Right? Si ndio? So these people know what is life. What is life? So let us get married, get as many kids as you can. Tafuta pesa.
If you're capable of providing,
Usioe watatu na una. Na mnakula cabbage daily.
Pesa acha hapana. Pesa utatafuta mpaka ile siku
Utadedi.
I think that code by the
tutadedi. Pesa utatafutanga mpaka ile siku utadedi, lakini kuna time ya kuoa baba. Watu wanasemanga wanaume wa expire, men expire bro in the market.
kila kitu. Muna doma mbaya.
Kama una do uta expire.
Utakula kitu yote huku nje.
Na hakunanga pesa, na hakunanga pesa imetosha kuoa.
Eh?
Yeah.
Eh. No.
Ideal age, yeah. What is the ideal age of marrying? Is there the right time, like this the right age for a man to get married?
No, a man should marry. I think a man, okay, don't get offended or anything, but a man from 25 at least unafaa kuwa umeanza kupanga mikakati.
25.
Yeah.
Very nice.
Acha nikapange.
Yeah. Anyway, before tumalize shughuli,
Kwa sababu Kabua, tunaendanga klabu tunakunywa elfu ngapi?
Kweli.
Moja, tunakunywa 36,000 in a night. Kwani bibi anakulanga ugali kubwa aje?
Manzejo.
Eh?
Kiendae.
Kwani mtoto anaweza kula kilo ngapi ya unga?
Unaniamsha, bro.
Buda, utasumbua mimi naye itaamsha wengi bana.
Kweli, man.
Hakuna ile siku utawahi kuwa ready kuoa.
There's no time you'll be ready.
You will never be ready to marry, bro.
Lakini mimi
Just do it.
Just do it.
Let the worst happen.
Wache ikupate mbele.
kiendae mimi angalia wasee wengi wenye wako either mavijana ama wazee akishajua ako na vijana wake either ni first ama akisha kwanza aoe haraka haraka.
Facts, man. Oh, yeah, haraka haraka.
Yes.
Aoe haraka haraka, aanze mapema.
Facts, man.
Because money will destroy you if you're not married. Alafu hakunanga ideal marriage ya kuoa. Wewe as long as kid leo unaingizanga mshahara every month, bro, unafaa kuwa na watoto watatu wako mahali na bibi wawili.
Na I think hata pia I think pia on a different angle. Nani wananitangaza huko nje?
Unajua
I think at some point I think when you get married, I think it makes you more responsible because you know that there is somebody is waiting for your money.
Yeah. Absolutely.
So you start avoiding some random expenditures and shit.
Yeah.
Klabu kama ulikuwa unakunywa thao QR, unaanza kusema acha tu ni buy bia tatu juu
Niende home.
manze nategemewa home.
hii nategemewa mtaani. Lakini for as long as unajua hakuna msee ana wait shit, muhudumu siongeze glass.
Siongeze. Alafu Kabua, watu wache kusongeza mbele. Ati ndaoa next year, ndaoa next year, as long as uko na pesa kidogo.
Do it now.
Alafu usioe tu.
Lakini kuna watu
Pia kuna vitu unafaa kuprioritize. Usioe tu. Usioe tu kwa sababu tumesema uende uoe.
Kesho niamke.
Wewe uende ukutane tu huko uoe. Hapana. Pia unaangalia mtu ambaye unaoa.
so yet kuna watu wamekuwa bado over 8 years, 9 years, 10 years na bado hawajaenda kuoa. Kwani leo shida yao ni gani?
Nachomoka.
Okay, we hao watu unajua wako na shida kubwa, lakini hatujifananishi na wao. Wacha sisi tufanye ile kitu sisi tunajua what is right.
Warudi sana
I think we do shit na timeline yako na pesa yako, because tukisema endeni muoe, wacha kila mtu adu.
na yako. Nimemuuliza hivyo juu
I think we
shit yake.
But I think it's important watu waoe.
You do you. Yeah.
Wacha wenye wajaoa na wamezeeka au wamepitwa na wakati. Sasa sisi tunaongelesha watu wenye wako prime.
tunaongelesha Keith.
Yeah.
Tunaongelesha Keith sahi.
Mwenye ako less than 35.
Ulisema ni watu watatu.
Kama uko less than 35.
Tunaongelesha Keith sahi.
Yawa baba.
But it is important, man.
Brenda boy.
Imekuwa conversation mwecheche tukiendelea hapa, man.
Nataka amesema kuna kuambia kitu pale
Ambia mama kitu.
I will watch.
in
No, I watch. They will never even
Shit, you forgot, bro.
case akuwe enlightened. In case akuwe enlightened apate mtu.
our no. They will never watch this.
In case hivi dai
Eh, manze jo.
They will never watch this.
Ai.
Bro, believe me.
Umesikia ufala ni manipulator.
Believe me.
Atiambia mama kitu kila siku. Boss.
nilikuwa nataka abaki baba.
No, believe me.
Next time ni mimi utaambia niambie mama kitu.
Uende kama anapata simu pale via Facebook apate hii.
Amesema kwake haalao hiyo.
No. No, I don't allow that.
Kama si katululu.
I don't allow that, bro.
Kama si katululu hakuna.
No, maybe, okay, my sons, kwa sababu watoto wangu wataona, lakini wataona.
Button mbili za katululu. Hata hizo button zingine ameharibu. Ni ya call na kukata call.
Eh?
Baba anawapenda.
No, inshallah wanajua.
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 Because of what it does, man.
So,
Kwa best episode manze Kiandae Forex. Watu wa Forex wanataka
inshallah tupatane kwa ofisi.
wakatafute.
Wanitafute.
Hautaki mambo mingi.
Kama hii.
Hautaki mambo mingi.
Sitaki mambo mingi hapa.
Bas. Kama unataka do we come, kama hutaki we kaa huko.
Hivyo ninakuanga.
Facts, man. But yeah, pia I think in hiyo mambo ya forex, I think pia kama una make do, I think pia it sounds even more awkward when you try to convince people to come and make money with you.
Yeah.
I think people should just do it willingly.
Is willing, is a willing game.
Unajua, mi nataka acha niende nione, hata kama sita trade, wacha niende, what is that?
Nione tu. Yeah.
What is that?
Yeah.
Badala ya kuja kusema no ni scammer, oh sijui ni nini.
Yeah. Anani force.
We wacha, we ka utaki, kaa na mama yako.
Ka.
Imekuwa episode moja deadly, man. Me, I don't want to continue talking because now I want to start arranging a marriage, bro.
Utaoa.
Next year, my guys, bigger and better.
Kienda in the building, imekuwa episode manze, imekuwa ingine mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
Ilikuwa Minnesota but ikakuwa episode ya Kiendai manze.
Kwani tumepiga
Good information though, man. Big up, big up every day for being part of Hot and Juicy, literally.
Yeah man. Yeah man. And when you wanna question manze forex, I think unasikia tuna suti, kuna suti.
Au usinunue uoga juu ya suti pia.
Ni pamba tu.
Naweza kuwa suti yangu ni internal. Inmate, inaitangwa aje? Kama betri, inbuilt.
Internal. Inbuilt.
Kama betri ya Tecno. Wewe?
Anyway manze, imekuwa episode 54 manze, imekuwa ingine mbaya sana manze. Thanks for coming.
Yeah, man.
Yeah.
Shukran sana. Yeah manze,
For those who have not subscribed to Hot and Juicy Podcast, kimbia pale YouTube, share the link with your ex, with your current boyfriend and your future boyfriend.
yeah man.
This gonna be better and you like being part of it, man.
Kabisa.
Adios.
Na watu waoane.
Na tuoe.
Muoe bana. Muoe, muoe.